So let us go to the book of Ecclesiastes.
Twende kwenye kitabu cha Mhubiri.
Ecclesiastes 9 and so 9:11.
Mhubiri 9:11.
Thank you. Ecclesiastes 9:11.
Mhubiri 9:11.
And we shall read by God's grace.
Natasoma kwa neema.
I have seen something else under the sun. The race is not to the swift, nor the battle to the strong, nor does food come to the wise, or wealth to the brilliant, or favor to the learned, but time and chance happen to them all.
Mhubiri 9:11 nitasoma. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Thank you. Let us go to Romans 8:15. Leo Samia yuko kanisani kweli ama alikuwa na watch ball? Sami sijamuona leo.
Warumi 8:15.
Sami leo kwani nini imehappen? Timu yenu iliangushwa nini? Chelsea iko down nini? Wase wa Arsenal ndio wamefurahi sana. Sami, tusomee 8:15 unapojituliza katika Bwana.
It is written according to the book of Romans 8:15, "For ye have not received the spirit of bondage again to fear, but you have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father."
Thank you.
Warumi sura 8 mstari wa 15, Biblia inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yani Baba.
Thank you. So we thank God again, again.
Tunamshukuru Mungu tena na tena.
Standing here and ministering the word again and again and again, and the years go by,
Kusimama hapa na kuhubiri neno kila mara mara na miaka zikisonga,
has never been by our own strength.
si kwa nguvu zetu.
Will never be by our own ability.
Hatuwezi kwa uwezo wetu.
And this word is the best literature ever.
Na
Hili hapa, this neno.
hili neno ndivyo vitabu vizuri, fasihi nzuri sana.
The best, it can never go out of date.
Haliwezi likazeeka.
And every word that you read in the Bible, every single word,
Na kila neno lolote lilo nalolisoma kutoka kwenye Biblia
it is basically the breath of God.
ni pumzi ya Mungu.
Like you're just breathing into the breath of God.
Unapumua katika pumzi ya Mungu.
So there is no way you can love this word
Hakuna vile utaweza penda hili neno alafu upotee maishani.
and then go wrong in your life. There is no way you can listen to this word,
Hakuna vile unaweza sikiza hili neno alafu lifanyie kazi alafu upotee.
put it into practice, and then go wrong. Never happened, will never happen, because this is basically the breath of God.
Haiwezi fanyika na haitaifanyika, kwa sababu hii ni pumzi ya Mungu.
And where we've read in the book of Ecclesiastes,
Na mahali tumesoma kitabu cha Mhubiri inazungumzia kuhusu mbio, na maisha ni kama mbio, lakini wema hapa
it talks about a race. Life is like a race. But now the goodness here, there is a revelation that we are being given.
kuna ufunuo ambao tumepewa,
The world has its own standards. That one we know.
na dunia iko na viwango vyake,
The world judges you by its standards.
na hapa duniani unahukumiwa kulingana na viwango vya duniani.
The world looks at you by standards.
Dunia inakutazamia na kwa viwango na vipimo,
The world looks at you based off your family background.
na hapa duniani wanakutazamia kulingana na mahali ulikotoka.
You're looked at based off your educational background.
Unatazamiwa kulingana na viwango vya kisomo.
You're looked at based off your financial capabilities.
Unatazamiwa kulingana na hali ya kipesa yako.
So if you're broke, the world has nothing to offer you.
Wewe kama una kitu, dunia hakuna kitakachokupa.
If unfortunately you come from a family that is humble,
Na ikifanyika tu unatoka katika familia ambayo iko chini, iwapo tu
if unfortunately maybe your parents passed away and you're an orphan,
wazazi wako walikufa, wewe ni yatima,
unfortunately maybe your husband died and you're a widow,
ama wewe ni mjane, mume wako aliaga dunia,
there is a category that the world puts you in.
Kunao vipimo na viwango ambavyo dunia inakuweka,
And people always have you in a box.
na watu wamekuweka katika vipimo mabano fulani, wamekuwekea vipimo.
They put limits to you. Is this the son of Obongita.
Huyu ni mtoto wa fulani.
That homestead that is the poorest around here.
Hiyo familia ambayo haina kitu.
Is this the daughter of who and who?
Huyu ni msichana wa fulani fulani.
And so you're based, or you're looked at based off your background.
Unatazamiwa kulingana na ulikotoka.
You're looked at based off your accomplishments.
Unatazamiwa na kulingana na vitu ambavyo hujavifanya ama umevifanya.
But today, the 31st day of May,
Lakini siku ya leo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2026 tunaye habari njema kutoka kwa habari njema hapa.
2026, we have good news from the good news here, that this race that people are running so hard in this world, God himself through his servant here
Hii mbio ambao watu wanakimbia kwa nguvu mno hapa duniani, Mungu mwenyewe kupitia kwa mtumishi wake
says that the race today is not for the swift.
anasema hii mbio si ya wenye mbio.
So you may not be looking swift enough today.
Unaweza kuwa ufananishi na mtu mwenye mbio.
You may not be looking skilled enough today.
Unaweza kuwa ufananishi na mtu mwenye ujuzi.
You may not be looking successful today.
Unaweza kuwa haufananishi na mtu aliyefaulu.
But now the good news is this.
Habari njema ni hii.
God does not look at you and judge you based off that.
Mungu hakutazamii na kukupima kulingana na hiyo.
Because God basically has good plans for you.
Kwa sababu Mungu ana mipango mizuri nawe.
The only thing you need to believe
Kile ambacho twafaa kuamini,
is that he has good plans for you.
yeye anaye mipango mizuri nasi.
Believe it with every fiber of your being.
Tuamini na kwa kila hali ya kuishi kwako.
You know, when you take an orange, right?
Unapochukua chungwa, yes, ukifinya chungwa,
Chungwa, si ndio? When you squeeze an orange, what comes out? Which juice?
orange juice, yeah.
Orange juice, right? You cannot squeeze an orange and expect lemon juice, right?
Ukifinya chungwa, huwezi finya chungwa na upate juice ya ndimu.
So even you that is saturated with the word of God,
Na wewe ambao umezama na umeingia katika neno la Mungu,
even when the world shall squeeze you to the last,
wakati dunia inakufinya kufikia mwisho,
the only thing that can come out of you
kila ambacho chastahili kutoka kwetu, tumaini, imani na kuendelea,
is hope, faith, steadfastness, because God loves you and you know it.
kwa sababu Mungu anatupenda na tuwafahamu,
Your soul understands that God loves you.
na nafsi zetu za fahamu Mungu anatupenda.
And you can only do that by allowing the Holy Spirit to be your friend.
Na hiyo itafanyika tu kwa kuruhusu Roho Mtakatifu awe rafiki zetu.
Yako.
Ama yako peke yako.
Tunaelewana?
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Because let me tell you that the world is unfair.
Dunia haitupendelei.
For real, nawaambia ukweli.
Dunia ina mapendeleo.
I've been in this world long enough.
Yeye ameishi hapa kwa muda na akatazamia, hii dunia yenyewe haina mapendeleo nasi.
Long enough to know that it is not fair. And if you want to live according to the standards of this world,
Na ukitaka kuishi kulingana na vipimo vya hapa duniani utataruka.
you will be disappointed. But if you engage God in every aspect,
Na ukimuhusisha Mungu kwa kila chochote.
let me ask you a question.
Na acha tuulize swali.
Have you seen graduates washing cars?
Umeona wenye wamefuzu, wamehitimu, wanaosha magari?
Si wako?
Si wako wengi?
Mtu ako na degree, ako na PhD, nini nini, but unapata hata mtu amebeba.
Ako na cheti, stashahada zote.
You can even see people carrying placards in the street.
Na wanabeba wakiuzauza vitu pale pale.
Placards, ni employ me, I have bachelor's in science.
Nini?
Na, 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 na.
Wamebeba vibango vinaonyesha mimi nimesomea kitu fulani.
Because the world is not fair.
Kwa sababu dunia haina upendeleo.
The world is not fair.
Hii dunia haina upendeleo.
Things can happen to us in this world
Vitu ambavyo vinaweza tendeka kwetu kwa hii dunia
to an extent that we think that God does not love us.
hadi tuone ni kuwa Mungu hatupendi.
But the Bible says, I have been given a spirit of adoption.
Lakini Biblia inatuambia
That is now in Romans.
nimepewa roho ya kumilikiwa.
Let us go to the word. Leo tunaenda pole pole.
Wacha tuende kwa neno. Tunatembea tu polepole.
Ambia jirani leo ni mdogo mdogo. Amen.
Leo ni taratibu.
Romans 8, and give me your ears.
Warumi 8:15.
Because this scripture delivered me over 30 years ago.
Na hili neno liliweza kumkomboa miaka 30 iliyopita.
Over. Mnanisikia?
Zaidi ya 30.
When I was so, I don't know, I was so mad with the world.
Alikuwa ameingia hapo, ameshushwa kabisa.
I felt that, I mean, ushaifika pahali mpaka ukaona like
Have you ever reached somewhere ukaona, nimefika mwisho, umefika mwisho?
you reach your end, right? So this word delivered me.
Hili ndilo neno lililomkomboa.
So Romans 8:15. Some you can read for us, please.
Warumi 8:15.
It is written, for you have not received the spirit of bondage again to fear, But you have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father.
Father. Wachia hapo. We have not received the spirit of what? Nataka mnisomee, mtu asome kwa Biblia yake. 1, 2, 3, let's go. Hata kama ni ya Kihindi, soma.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanya wana, ambaye kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
Baba, you have not received a spirit of fear.
Hatukumpokea roho wa uovu.
And as I said, this scripture delivered me over 30 years ago.
Na hili andiko lilimkomboa zaidi ya miaka 30.
When things were not working for me.
Wakati vitu havikuwa vinatendeka maishani mwake.
When I finished my high school, my dad said,
Wakati alipomaliza shule ya upili, wakati alipomaliza shule ya msingi,
not high school, when I finished my primary, my dad said that, hiyo imetosha, amen.
babake akasema hiyo iko sawa kwa msichana.
And even where I was supposed to go to high school, he said that is too expensive for a girl.
Akasema mahali alikuwa aende shule ya upili, aya, hizo ni pesa nyingi kwa msichana.
So from the word go, everything was working against me.
Vitu vilikuwa vinatendeka kinyume naye.
And even when I was in college,
Hata wakati alipokuwa katika shule ya mafundisho,
the aunt that was supporting me solemnly
shangazi yake aliyekuwa akimsaidia kwa 100% alikufa.
died. So that is the world for you.
Na hiyo ndio dunia.
Yes, that is the world.
Hiyo ndio dunia sasa.
And so you have two choices.
Na tuna chaguo mbili.
The choice is either you arise and say, I have not received a spirit of slavery,
Chaguo ni usimame na useme sijapokea roho wa utumwa, sawia na jinsi Biblia inasema,
like what the Bible is saying, but I have received a spirit of sonship.
lakini nimepokea roho ya kufanyika mwana, kwa sababu najua
Because I know that my God is both predictable and unpredictable.
na come up again.
Ni come up again. Let me come up again.
Yeah.
Amen.
Yes, yes.
My God is predictable
Mungu wangu anabashirika na vile vile habashiriki.
and unpredictable. He is predictable in his faithfulness.
Anabashirika katika uaminifu wake na anabashirika kabisa, na yeye hana shaka na hayo.
Very predictable. I do not have any shadow of doubt that my God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
But now what is unpredictable?
Lakini kile ambacho akibashiriki naye ni nyakati na majira.
The time and the season. Ambia jirani. So he's both predictable
Abashiriki, yeye ni anabashirika na vile vile habashiriki.
and unpredictable. And that is why we are saying today, I have not received a spirit of slavery,
Na ndiposa tunasema sijapokea roho utumwa,
but a spirit of sonship, whereby I call him Abba Father.
lakini roho kufanyika mwana. Na hapo ndipo nalia nikiita Baba.
And what is Abba Father?
Na Baba ni nani?
Abba Father. It is a profound cry from your soul.
Na hiyo ni kilio kinachotoka kilindini mwako.
Mnanielewa? A profound cry from my soul, not from my emotions, not from my feelings,
Na si kwa kutoka kwa hisia zako na akili zako, lakini katika kilindini mwako ninasema Abba Baba.
but from deep in my soul. I say, Abba Father. Hallelujah.
Amen.
And that alone brings a deep personal connection.
Na hiyo tu na inaleta uunganiko mkuu.
Ushaiona somebody that is connected to God,
Umeona mtu ambaye ameunganika kwa Mungu,
that even when they are passing through their lowest moments,
hata wakati anapopitia yale magumu mno, anatazama tu juu,
they can only look up. Because you have that deep, profound cry from the soul.
kwa sababu unacho hicho kilio kinachotoka kilindini mwako.
Amen.
Amen.
Amu alituambia juzi kwa kesha on Friday. In fact, those who came for the kesha, God bless you so much.
Amen.
Children, they can cry, they cry from the soul.
Watoto wanalia kutoka nafsini.
Unajua mama anajuanga sauti, hakuna mama ajui sauti hata kama kuna watoto tano. Wamama, si ni kweli? Hata sasa hivi vile tumekaa hivi watoto wetu wanakula mchele. Mtoto wa Rita akilia, hautaona nani akiamka.
Ajami.
Tunaelewana? Si ni kweli? Umeshaona mtu anaamkia mtoto wa mtu?
Ngumu.
Sasa hata Jada akilia hapo nje, hata utasikia hata hapo kwa mic. Je, angalia Jada, because from the deepest part of my inaitwa motherhood,
Kutokana na kilindini mwake wa kuwa mama,
I have the ears to hear my child.
anayo masikio ya kusikia mtoto wake.
And likewise, Abba Father.
Na hiyo sawia Baba wetu Mungu.
Mshaijiuliza hii swali. Have you ever asked yourself this question?
Have you ever umejiuliza hili swali?
And let me start here. What is the population of let us start with Kwa Njenga. What is the population of Kwa Njenga?
Namba ya watu wote Kwa Njenga ni ngapi?
Maybe 700,000, 1 million, right?
Yes.
The population of Nairobi?
2.5 million.
2.5 M. The population of Kenya?
54 million.
Okay, good. The population of Africa? A wild guess.
Africa
A wild guess, a wild one. It doesn't have to be accurate. 1 billion, thank you. The population of the world, 8 billion, including the Middle East, Australia, North America. That is now the population of the world.
Yeah.
Even the Amazon jungle. Amen.
Yeah.
Have you ever asked yourself, how does God hear the cry of his children?
Umejiuliza Mungu anasikia vipi sauti ya watoto wake na kilio cha watoto wake? Na ni wengi.
Mshaijiuliza hiyo maneno? Because, I mean, kila mtu analia kwanza Sunday leo, leo tu pekee wenye wamelia hii area.
This Sunday, those who have cried in Imaradaima area.
Huh? God recognizes the sound of his children.
Mungu anatambua sauti ya watoto wake.
God recognizes the sound of your cry.
Mungu anatambua sauti ya kilio chako.
Do you believe me?
Tunaamini hayo?
And the Bible says, those who cry, Abba Father,
Na Biblia inasema wanaolia Abba Baba
from the deepest part. Si ile kilio ya kubahatisha.
kutoka ndani mwako.
Si ya kubahatisha. Ati, oh, wacha nijaribu Mungu. Okay, fine. Maybe atanisikia, maybe atanisikia, maybe.
He can hear me or not.
That one, God does not listen to such sounds.
Hiyo Mungu asikie.
God wants you to believe in him with all your being.
Mungu anataka umwaminie na kila chochote chako kiishicho.
Have a connection with God.
Tuwe na muunganiko na Mungu.
And when you cry, he listens.
Na tunapolia anasikia.
The Bible says that he inclines his ear.
Huwa anatega sikio lake.
Mimi hiyo inanipatianga so much encouragement.
Hiyo inatutia moyo.
Because it doesn't matter what I'm going through.
Haijalishi napitia nini mimi.
It doesn't matter the darkness.
Haijalishi giza.
Close your ears to other voices.
Funga sikio lako kwa sauti zingine.
Unajua masauti pia ni mingi.
There are so many voices.
There is the voice of the Father, and then there is the voice of so many other people.
Kuna sauti ya Mungu Baba na kuna sauti ya watu wengi.
There are voices of the doubters.
Kuna sauti ya wenye shaka.
Unajua kuna when Adam and Eve was in the garden, right?
Wakati Adam and Eve walikuwa pale katika shamba la Edeni na nyoka akakuja.
And the serpent came. Aliwauliza aje? Did God really do what? Say. Na hiyo sauti haijai nyamaza. Bado kuna doubters. Are you sure it can work?
Una hakika itafanya kweli kazi?
Did God really say he can bless you?
Kwa hakika kweli Mungu anasema atakubariki kulingana na mahali unatoka, kulingana na kile unachokipitia.
Based off where you come from. Based off what you've been through. The voices are still there.
Sauti bado zipo.
Let me tell you, hold steadfastly to him.
Mshikilie Mungu.
Mwambie ni mimi na wewe na wewe na mimi.
I with you and you with me.
It doesn't matter what the job market is saying.
Haijalishi nini, matangazo ya kazi na nini nasema nini.
It does not, that one is not my news.
Na hiyo si habari zangu.
When news comes that unemployment is on the rise,
Wakati habari inakuja kukosa kazi kwingi, hiyo si sehemu yangu.
that is not my portion. My portion is that I love the Lord.
Sehemu yangu mimi napenda Mungu, na sehemu yangu Mungu anafanya kitu, na sehemu yangu unafanya kitu Baba,
And my portion is that he's doing something. My portion, Father, is that you're working something. My portion, Father, is despite the fact that I come from a very poor family.
na sehemu yangu Baba, kwa hakika kweli natoka mahali kuko chini, hauangalii ninakotoka, lakini unatazamia moyo wangu, na una uwezo wa kunibariki, una uwezo wa kunifanya tena upya.
You don't look at my background, Lord, but you look at my heart. And you're able to bless me. You are able to repackage me. Hii kitu nasemanga every Sunday.
She normally tells us every Sunday,
God is able to repackage me. Able.
Mungu ana uwezo wa kukutengeza na kukufanya upya tena.
After repackaging me, he will reintroduce me to the people that knew me.
Baada ya kunitengeza, na tena ananiwasilisha kwa watu wanaonijua,
So those that knew you as a poor, poor boy or a poor girl,
wanaokujua kama mtu ambaye hujiwezi.
God is repackaging, repackaging.
Mungu anakutengeza upya tena,
Huh? Anakufanyia panel beating.
Anakutengeneza tengeneza,
To an extent that people will look at you and ask,
na watu watakutazama waulize,
is this the same Josephine that we knew?
je, huyu ndio Josephine tuliyemjua?
It doesn't matter the challenges that you have today.
Haijalishi changamoto ulizonazo leo, si mwisho wa dunia.
It is not the end of the world. Because the Bible says, food does not come to the wise.
Biblia inasema chakula hakiji kwa sababu ya wenye hekima, na vita si ya wenye nguvu.
The battle is not for the strong. Hallelujah. I may not be strong, but I need the strength of God so that I can win this battle.
Ninaweza kuwa niko na nguvu, lakini nahitaji nguvu za Mungu ndiposa nisishinde vita,
Because I know that my Father will uphold me with his right hand.
kwa sababu najua babangu atanishikilia na mkono wake wa kiume.
God does not look at what I have in my bank account.
Mungu hatazamii banki yako ina pesa ngapi.
God is able to give you people to stand with you.
Mungu anaweza kukupa watu wasimame nao.
God will command one person, just one person, to change your destiny.
Mungu ataamrisha tu mtu mmoja kubadilisha hatima yako.
If you believe, say amen.
Kama unaamini sema amina.
As long as I connect myself properly,
Bora tu ujiunganike ama uunganike na Mungu sawa sawa.
He is faithful, He is sovereign, and there are no limits when it comes to God.
Yeye ni mwaminifu, yeye ni mkuu, na hakuna vipimo ikikuja kwa Mungu.
So today I want you to expand your territory.
Na leo anataka tukapanue hema zetu.
If you have been limiting yourself that this is the far that I can go,
Iwapo umekuwa ukijipima ati hapa ndipo naweza tu fika, toa hivyo vipimo na upanue.
remove the pegs and expand it. Expand the place of your habitation.
Na panua mahali pa hema lako.
I know that I'm speaking to somebody today that maybe has challenges.
Na anajua anazungumzia mtu ambaye ana changamoto.
I'm speaking today to somebody who doesn't even know where their next meal will come from.
Anazungumzia mtu ambaye hatafahamu chakula chake cha saa 7 kitatoka wapi.
I might be speaking to somebody whose house is going to be locked by the 5th or by the 10th.
Anaweza kuwa anazungumza na mtu ambaye nyumba yake by tarehe 5 itakuwa imefungwa, lakini anajua wanaomtumainia Bwana hawataaibika.
But I know that those who trust upon the Lord, they shall never be put to shame. God will never, oh hallelujah.
Mungu hatatuaibisha.
God will not put you to shame because you are his child.
Mungu hatatuaibisha kwa sababu sisi ni wana wake.
You are a representative of God.
Sisi tunawasilisha Mungu,
So God cannot allow his representatives to be put to shame.
na Mungu hawezi akaruhusu wanaomwakilisha wapate aibu.
Hallelujah.
Amen.
God will introduce you to the right people.
Mungu atakuwasilisha tena kwa watu wazuri.
God will connect you to the right places.
Mungu atatuunganisha mahali pazuri.
God will make sure that the right opportunities.
Mungu atahakikisha nafasi nzuri nzuri.
Utasikia tu jina yako ikiitwa.
You will hear your name being called.
Your name will be summoned.
Jina lako litatangazwa.
Your name will be summoned in greatness.
Jina lako litatangazwa kwa ukuu.
Because the Bible says, He has given us the spirit of adoption.
Kwa sababu Biblia inasema ametupa roho ya kufanyika.
And that is what I did many years ago.
Na hiyo ndiyo aliyoisoma
When life became so miserable.
wakati maisha yalikuwa mabaya.
Oh, life was miserable.
Maisha hayakuwa mazuri.
There was no hope.
Hakuwa na tumaini.
And I went to this verse.
Na akaenda katika ile andiko.
And I told God, you are Abba Father.
Na akamwambia Bwana, wewe ndiye baba yangu.
And you have adopted me into your family.
Na umenifanya kuwa wako.
You will not let me cry down.
Hautaniwacha niangamie.
And I cried an intimate cry of a child.
Na akalia kilio cha ndani cha mtoto.